Mashindano ya siku mbili ya soka la ufukweni ya Copa Dar es Salaam yamemalizika leo kwa timu ya taifa ya Zanzibar kufanikiwa kutwaa kwa mara nyingine tena ubingwa wa michuano hiyo iliyokuwa inafanyika katika fukwe za Coco Beach jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Mohamed Mohamed.
Mashindano hayo ambayo yamemalizika kwa mafanikio makubwa, huku lengo likiwa ni kukuza mchezo huo hapa nchini, ambapo mpaka sasa tuna ligi ya soka la ufukweni kwa ngazi ya vyuo vya elimu ya juu.
Fanyika. Tukio hili msingi wake mkubwa kabisa ni kurejesha na kuutambulisha ipasavyo mchezo huu Tanzania. Na tumeanza kufanya mashindano ya vyuo ambayo yanaendelea, na tukiwa tuna program ya kufanya mashindano ya timu za mitaani ambayo yataanza mwezi ujao mwakani. Lakini tulisema tuwe na shindano moja la kimataifa kutengeneza attention kubwa zaidi na kujaribu kuwaaminisha watu kwamba huu ni aina ya mchezo wa kuvutia sana na ni mchezo ambao Tanzania kwa asili ya aina ya wachezaji tulionao ni wachezaji ambao tunaweza kumudu sana kucheza mchezo huu. Kwa hiyo tukiwa tuna program nyingi za beach soccer na tukiwa tuna mashindano tunaweza tuwakawakilisha vizuri zaidi. Lakini kubwa lingine ambalo lilikuwa ni muhimu, lilikuwa lazima tujenge timu ya taifa kwa sababu tuna qualifier za AFCON ya beach soccer mwakani ambayo inategemea kuanza mwezi Februari. Kwa hiyo mafanikio, mashindano yameisha kwa mafanikio, kwa malengo tuliyokusudia kutimia.
Kwa upande wa kipa bora wa michuano hiyo na mchezaji wa timu ya taifa ya Zanzibar amepokea kwa furaha ushindi kutokana na timu yao kuonesha kiwango bora kwenye mashindano hayo.
Najisikia furaha kwa sababu dream zangu zimekamilika, kwa sababu nilikuwa na ndoto ya kuchukua ubingwa, nayo pia imetimia, kwa sababu katika mwaka mmoja nimechukua vikombe vitatu. Kwa hiyo ni furaha yangu ya pekee ambayo nilikuwa naitegemea na nilikuwa naisubiri kwa hali ya juu. Asiri ya mafanikio katika mchezo kwa Zanzibar ni kujiandaa, kwa sababu sisi tumejiandaa vya kutosha na tulikuwa tunasikiliza walimu wetu na viongozi wetu nini wanataka. Kwa hiyo tulifuata yale nini walikuwa wanataka viongozi, ndio maana tumepata ushindi huu na mafanikio haya ambayo tulikuwa tunahitaji kwa muda mrefu.
Hao ni wachezaji wa timu ya taifa ya Zanzibar ya beach soccer ambao hii leo hapa katika uwanja wa Coco Beach katika fukwe hizi zilizopo jijini Dar es Salaam wamefanikiwa kushinda ubingwa wa kombe la Copa Dar es Salaam. Ni mashindano maalum ya beach soccer ambayo yaliandaliwa kwa ajili ya timu nne kutoka hapa bara la Afrika, lakini Zanzibar hii leo wamefanikiwa kuwa mabingwa katika michuano hiyo. Kutoka hapa katika fukwe za Coco Beach, mimi ni Mohamed Mohamed wa Azam Sports.
Namkaribisha basi mjumbe wa kamati ya soka la ufukweni TFF Aaron Nyanda, karibu sana katika mazungumzo yetu haya za wakati huu.
Salama kabisa.
Vipi mashindano yameendaje haya ya Copa ya soka la ufukweni?
Kiukweli namshukuru Mungu, mashindano yameenda vizuri na tumemaliza salama, nikimaanisha kwamba hatukuwa na injuries ambazo zingeweza kusababisha labda tafrani yoyote na mchezo ilikuwa fair, washabiki wameenjoy. Vile vile timu ambayo imestahiki Zanzibar imeweza kutangazwa kuwa champion.
Kwa nini sasa mashindano haya yanafanyika katika kipindi hiki? Nini hasa mmeona?
Mashindano kwa kweli ni mashindano ambayo kwa Tanzania awareness yake ilikuwa bado iko chini sana. Na tumefanya sasa kwa sababu ukiangalia mashindano haya sisi kiAfrika tuko namba 12 kwa nafasi ya viwango vya mchezo wa ufukweni. Sasa kama tuko namba 12 inamaanisha kwamba ni rahisi sana kwetu sisi kuweza kucheza hata World Cup kwa mashindano haya. Sasa tumeona tutumie hii platform ili kuweza kuleta hamasa kubwa ya mchezo huu na pengine mwakani tunaweza tukapata nafasi hata ya kuandaa challenge kwa ajili ya mashindano haya ya beach soccer.
Kwa nini mmewalika tu Malawi na Uganda?
Okay. Sisi kwa sababu tulikuwa ndo tunaanza na tuliamini kabisa ngoja tufanye kitu mwanzo then tutakuja kuandaa mashindano makubwa. Kwa hiyo kwa nchi ambazo zilikuwa ziko tayari tukatuma mialiko na wenyewe response yao ilikuwa very positive, wakaweza kutukubalia na tukajumuika nao.
Tutegemee nini sasa mara baada ya mashindano haya kukamilika siku za usoni?
Kama mwenyekiti wa kamati ya mashindano alivyoongea kwamba kuna qualifier pia ya mwakani inaanza February. Kwanza sisi kama Tanzania au kama shirikisho TFF tumeshaona pia wachezaji ambao watatufaa kwa timu yetu ya taifa. Ina maana timu ya taifa, ina maana ni mjumuisho wa Zanzibar na Tanzania bara. Kwa hiyo tumeona tayari, na vile vile tuna mashindano ambayo yanaendelea weekend inayokuja Jumamosi na Jumapili ya vyuo vikuu. Vile vile tunaendelea Kuangalia wachezaji kwa ajili ya timu ya taifa. Kwa hiyo sisi kama shirikisho kwa kweli ni mafanikio makubwa sana tumeyapata, na Copa Dar es Salaam naamini kwa kipindi kijacho itakuwa kubwa zaidi na tutaalika nchi nyingine nyingi zaidi. Na kimsingi tu sponsors nafikiri ni platform nzuri sana. Nafikiri wote tumeona leo crowd iliyokuwepo pale kwa kubwa sana na watu wameenjoy. Kwa kweli ni mchezo mzuri kwa sababu kwanza unachezwa huko, burudani inaendelea, mziki kidogo pale, watu wanakula kula kidogo. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni siku nzuri sana.
Zanzibar naona imezidi kutikisa katika medani ya soka.
Yeah.
Zanzibar pamoja na ile timu yao ile iliyoshiriki CECAFA.
Ni kweli kabisa. Ndio.
Yeah, unaionaje Zanzibar yani katika siku za usoni?
Yeah. Mimi nafikiri ni mwamko mzuri na inawezekana kabisa waliokuja kucheza beach soccer baada ya kusikia wenzao wamepata zawadi ya viwanja, wamepata mwamko zaidi.
Ndio wamepata mwamko zaidi.
Naamini kabisa wakirudi huko wanaweza wakaenda wakademand kitu kingine, na lazima rais anaweza akawasikiliza.
Asante sana Aaron. Asante sana Aaron, mashindano makubwa kweli. Asante sana Aaron.
Yeah, okay, shukrani sana.
Haya, huyo basi ni Aaron, ni mjumbe wa kamati ya soka la ufukweni TFF, nikizungumza naye kuhusiana na hayo.